Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Mashabiki huwezi kumleta mtu shabiki eti kwa ice cream. Tumeanza nani? Tumeanza makusudi ndani ya shirikisho. Tumeanza makusudi.
Leo nimepata nafasi ya kuwepo kwenye kijiwe cha kambi ya Njuru, benchi la Subra ambao inapatikana jijini Mwanza, na leo nimepata nafasi ya kuwepo na mzee wangu hapa, atajitambulisha ni nani na ni shabiki wa timu gani.
Mimi ndo naitwa MZEE Sharif Muhammad Thabit.
Wewe ni shabiki wa timu gani mzee wangu?
Mimi bana, kama unavyojua mnyama mwenyewe.
Mnyama Simba. Wanasema kwamba Simba imejipata kwa sasa.
Kwa kweli kuna maufundi kidogo tu yakitengenezwa pale. Yaani hii ni timu ya kuchukua ubingwa wa Afrika.
Mmepata matokeo katika michezo yenu miwili ya ligi na matokeo mazito, kwa sababu mechi ya kwanza mmeshinda goli 3, mechi ya pili mmekuja kushinda goli 4. Kwa ujumla, kwa hizi sajili za wachezaji ambazo umeziona kwenye kikosi cha Simba pamoja na performance yake kwa ujumla, unaiona Simba ikiwa na mwendelezo huu huu wa matokeo chanya au ni upepo tu umepita?
Kwa kweli sasa hivi mimi nasema tupo kwenye mazoezi. Hatujawa katika michezo. Kwa sababu timu tunazocheza nazo ndizo hizo. Tabora United huwezi kusema kwamba unacheza. Au nani huyu Fountain Gate. Huwezi ukasema kwamba umecheza. Tunasema tuko kwenye mazoezi. Lakini tuna imani kadri tunapofanya mazoezi na hao watu, mbona tutakuja fanya mambo makubwa tu katika Afrika.
Na hayo mazoezi mnayoyafanya mnafanya kwa ajili ya maandalizi ya michezo ipi?
Haya mazoezi kwanza ni kunyanyua ndoo ya nchi hii. Hili ndio jambo la kwanza tunaloliweka kusudi. Alafu jambo la pili ni kuihakikisha Afrika sie kama tulivyo tupo. Maana hata nafasi yetu Afrika haijapotea. Kuliko wengine ambao wanakuja wanasema na wao ni wakubwa, wakati ukija kuwalinganisha katika Afrika ndio kwanza wanajitafuta.
Katika wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye msimu huu wa dirisha kubwa la usajili katika klabu ya Simba, mmoja wa wachezaji ni MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast kwa msimu uliopita, Charles Ahoua. Na katika michezo ya hapo awali watu walikuwa wanatoa comment tofauti tofauti, na asilimia kubwa ilikuwa hawajapendezwa na kiwango chake. Sasa jana tumeona ameweza kukiwasha. Ni kwamba ameshaweza kujipata au bado wana Simba mnahitaji mchezaji zaidi ya Charles Ahoua?
Ndio maana nilikwambia Charles Ahoua bado, kwa sababu yale maudambwi dambwi ya kuweza kupenyeza bado haya hajawa nayo. Kama atapatikana mchezaji mkubwa zaidi ya Charles Ahoua, yani tatizo hamna, lakini hapa pale ndio pene tatizo la ushindi.
Kwa hiyo hadi sasa bado hujalizika na kiwango chake Charles.
Kwa namna mimi mtu wa mpira nimeiona Colorado, nimeiona hapa ABC kutoka Rio Branco kutoka Brazil. Timu zote hizi nimeziona na mpaka nimeona katika ligi ya mabingwa barani Afrika nusu fainali kina Aidal Muchacho kina nani. Mimi nimeangalia sana mechi kubwa kubwa, lakini kwa yule mtoto yale maudambwi udambwi yanayotakiwa kumfanya namba 9 mpaka Mkwala anabaki anahangaika bwana. Hii ni tatizo. Wajaribu, akijaribu kutulia, akajua namna ya kufungua, akajua namna ya kupanga, mbona tumekwenda. Ila sasa inatakiwa mtoto mwenyewe ajitafute au Simba itafute mtu mwingine wa kuweza kupress ile nafasi kuweza kupata ushindi ulio mkubwa. Mimi sisemi kwa ushabiki, nasema kwa furaha.
Kwa hiyo katika kikosi cha timu ya Simba mpaka saa hizi unaona ni sehemu gani ambayo haihitaji marekebisho kabisa, Simba wamefanya vizuri, na ni sehemu gani pia umeona ina madhaifu ambayo inabidi waweze kuifanyia marekebisho mapema kuelekea katika michezo ya kimataifa pia na katika hiyo njia ya kuweza kutwaa taji la ligi kuu ya Tanzania bara?
Aha. Kwanza kabisa ile tano yenyewe huyu nani, Hamza.
Hamza pale ndio.
Hamza amestiki tu. Yeye yupo kwa ajili ya kukaba na kupeleka mipira, lakini ile uelekeo wa kuifanya timu ichangamke bado. Halafu wakuja kumsaidia Mavamba hapa Dibro Bado hajaonekana ambaye atachukua kazi anazofanya Diblo, au apatikane mtu ambaye atasimama pale kwa Diblo, Diblo aende mbele kule ili akalete yale maudambwi udambwi ya kuweza kufanya kuipangua defense hata kama ingekuwa imebana. Hili ndio linalohitajika, tusidanganyane. Mpira ni mawazo.
Simba inaanzia katika hatua ya pili ya michuano ya CAF na ratiba imetoka, inacheza na Al Ahli Tripoli ya Libya. Kwa jinsi ambavyo umeiona Simba, unaona bado itakuwa ina mwendelezo mzuri kwenye michuano ya kimataifa kama inavyofahamika?
Kwa kama Al Ahly mwenyewe original alikufa hapa. Huyo nani Al Ahly unamtegemea vipi? Hapa kwa hao bwana, yani wasitegemee Simba hii iliyopo inatosha kupambana na hao watu. Unaona? Labda kwa mpira wa Tanzania ile dharau ndio tunaiweka, lakini Simba mpaka sasa, kwanza wale wakilishwa moto wa Simba, ule moto wa Simba kwamba Simba iliingia nusu fainali klabu bingwa barani Afrika, Simba ilicheza fainali ya shirikisho. Kwa hapa mbona Simba inatambulika moja kwa moja? Hao wakijitambua tu wakapewa hiyo sumu, huo moto utakaowaka utakuwa ni mkubwa sana, na huenda ili kombe likabaki hapa hapa.
Kwa hiyo tutarajie msimu huu Simba itamaliza katika nafasi gani kwenye michuano ya kombe la shirikisho?
Simba makusudi yake ni kunyanyua ndoo, mabega, mikono juu, inanyanyua ndoo. Hili ndio lengo tuliloliweka, yaani hakuna la ziada, kwa sababu sisi tuna tabia moja. Unakumbuka mwaka 1971 Yanga ilifika robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, hapo akiwepo goalkeeper Elias Michael, namba 2 yule mzee Kirambo, namba 3 yule Boy Wilkins, namba 4 Hassan Gobos, 5 Mwamba Kapela, 6 Adam Juma, 7 Chitete, namba 8 akawa yule Abraman Juma, 9 Kitwana Manara, 10 akacheza Maulidi Dilunga. Hiyo namba ya Afrika mimi naikubali, japokuwa mimi ni mnyama toka zamani. Unaona bwana? Lakini katika hali hiyo ufala wa Yanga upo pale pale, walirushiwa shilingi, mambo wakajikuta wameondolewa. Unaona bwana? Sasa ile ilitutia uchungu sana. Ni kama mwaka huu walipogonga nguzo wakadai goli. Unaona bwana, kule na Mamelodi. Sasa kwa mwaka huu ule uchungu sie tunao, tunaona watu wasipoteze muda. Unaona, kama unafika fainali hapo unashindwa kuchukua kombe maana yake nini? Na hao ndio uaga wanatupa uchungu. Kwa hiyo kwa mwaka huu kwa yale waliofika, sisi tunataka tuwafute. Rekodi ya robo wamefika. Rekodi ya kufika fainali wamefika. Sasa sisi tuna mwaka huu tunataka tuvunje rekodi, ndio maana tumeanzia hapa shirikisho. Sio kama tumeanza nani, tumeanza makusudi ndani ya shirikisho. Tumeanza makusudi ili tuwaonyeshe kwamba tumerudi nyuma ili kuja kuchukua ndoo hii, alafu tuje mwakani tuchukue kombe la Afrika. Maana wao wamefika robo, wameshatufikia. Lakini hawajafika mara mbili wala mara tatu, ni mara moja. Sasa kwa hali hiyo mwakani kwanza tunachukua hii ndoo ya Afrika kuwaonyesha kwamba hii ndoo huwa inachukuliwa, kama tulivyowaonyesha kwamba sisi ni watu wa kwanza kufika katika fainali, na hii mara ya pili kutoka robo tunakwenda fainali moja kwa moja. Hii ndio tunataka tuwaonyeshe. Kwa hiyo kuinua mikono ndio tumekusudia.
Na ni yapi maoni yako kwa hizi timu ambazo zilianzia hatua ya awali? Unajua Tanzania tumepata nafasi ya kutoa timu 4 ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa kuanzia kwenye CAF Champions League pamoja na Confederation. Na sisi tulikuwa na timu ya Yanga pamoja na JKU ya Zanzibar ambao wenyewe walikuwa wanatafuta nafasi ya kuweza kucheza michuano ya CAF Champions League. Pia tulikuwepo na timu ya Coastal Union pamoja na timu ya Azam, pia wao walikuwa wanacheza kwa ajili ya kuwania nafasi ya kucheza hatua ya makundi ya michuano ya CAF Champions League. Na mpaka sasa zimebakia timu ya Simba pamoja na Yanga. JKU imetoka, Uhamiaji imetoka, wamebaki ni Yanga pamoja na Simba.
Ni nini ambacho kinazikwamisha hizi timu zingine kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa hata kufika nafasi za mbali kama tunavyozungumzia kwa timu yako Simba pamoja na timu ya Yanga?
Kwanza mpira ni uchumi. Mpira ni uchumi. Hizi timu zingine zinakwama kwa uchumi. Halafu upande mwingine uchumi peke yake bila mipango itakuwa ni kazi ngumu. Kwa sababu gani? Tukiangalia, ukija kuangalia kwa mfano, tukija tukichukua leo hii unaikuta Azam. Azam ni klabu yenye uchumi mkubwa. Unaona bwana? Na kama Azam ni klabu yenye uchumi mkubwa, lakini bado haijaweza kuwa na yale mawazo ya kimpira, ina mawazo ya kibiashara. Sasa watu wakiwa na mawazo ya kibiashara inakuwa yani sio kwamba wataendesha mpira. Unaona bwana? Na ndio maana unaona Azam imekwama kwa sababu hawakuweka mawazo kwenye mpira, waliweka mawazo kwenye biashara. Sasa kama waliweka mawazo kwenye biashara, hawa Zanzibar nani, hawa nani wa Zanzibar, kwa kweli wao ni uchumi tu.
Nani JKU, timu ya jeshi kabisa.
JKU ni uchumi tu. Kama wangeangaliwa kiuchumi na wakapangiwa kiuchumi, haya mambo yangekwenda vizuri. Lakini kutokana na hali kama ilivyo, na nikiangalia katika msimu na kuja kugundua kwamba hizi timu zinahitaji sapoti ya hali ya juu, na kama hazikupata sapoti ya hali ya juu, tutakuwa zitazidi kudorola mpaka dakika za mwisho. Simba na Yanga zimejitambua, na kujitambua kwake ni kupata wawekezaji. Nyumba ya kona iliyopo mtaa wa Msimbazi au nyumba ya kona iliyopo nani Lumumba huwa haikosi nani duka, eh?
Sasa kwa timu kama Azam FC kwamba na wao pia wamekosa mwekezaji,
Azam FC ni kwamba wameshindwa kujitambua. Hilo ndio tatizo walilonalo. Azam kushindwa kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa ni kushindwa kuwa na hisabati za michezo. Kwa sababu nakumbuka mwaka ule imewatema kina John Bocco, kina Kapombe, kina nani, hao hao ndio waliokuja kutupa ubingwa miaka minne na kutuingiza robo fainali, hawa kina Aishi Manula. Sasa mwaka huu imemtema Kiprecheche, sijui Majogoro, sijui yuko wapi, Manyama yule sijui yuko wapi. Unaona bwana? Sasa hapa tena ndio zile nasema hisabati za michezo. Sasa ukishindwa kupata hisabati huwezi kuwa na mafanikio hata siku hii moja, watazunguka hivyo hivyo mpaka mwisho, timu itakufa tu. Ndio jambo la mwisho.
licha ya kuwepo na uwekezaji mkubwa, unajua Azam ni moja ya timu ambazo sio Afrika tu zinawachukua wachezaji, mpaka tumeona wanaweza kwenda hadi Amerika huko kuchukua wachezaji. Pamoja na kuwepo na wachezaji wenye ubora huo, ni nini hasa ambacho kinawafanya hata washindwe kufika hatua nzuri za michuano ya kimataifa? Na kila siku tunaona msimu unapoanza mpya wanabadilisha kikosi, unapoanza msimu mpya wanabadilisha kikosi, kwamba tuseme wachezaji ndio huwa ni tatizo kuu kwa Azam au ni benchi la ufundi au ni vyote kwa pamoja?
Kama ni makocha, makocha wapo tena, wana leseni zao na vipaji vyao, hapo wanatoka katika nchi za mpira. Umesikia bwana? Lakini kuna kitu kimoja ambacho uzembe wa mawazo ninakwambia, kama ule wa kushindwa hesabu, hisabati za michezo. Sasa hisabati za michezo hazitaki kuonekane wewe una pesa sana. Kwenda kutoka Colombia. Unamchukua wapi? Je, ugali wa hapa Tanzania anauweza? Sasa ukimchukua mtu ambaye anafanana na mazingira haya tulionayo, ina maana tayari utakuwa umetengeneza. Azam ni klabu yenye pesa, na miundombinu yote, lakini kama ingejitahidi kuchukua wachezaji ambao wanatoka ndani ya Afrika kwa ajili ya Afrika, umesikia, na klabu bingwa barani Afrika, wangefanikiwa. Lakini wao hawana mawazo, wana mawazo ya kwamba mimi nina pesa na nimechukua mchezaji Colombia. Sasa ligi ya Colombia sio ya Tanzania, ligi ya Tanzania sio ya Afrika. Kwa hiyo hapo ndipo walipofeli. Laiti kama wangejitambua na wakafahamu, alafu hawataki ushauri. Unaona bwana, kwanza hawana step ya kupata mashabiki. Hili ni jambo moja, na ukishindwa kupata mashabiki huwezi kumleta mtu shabiki eti kwa ice cream. Mchezaji analetwa wa mashabiki wanaletwa kwa ndinga likikaa sawa.
Kwa hiyo huwa wanaleta kwa ice cream.
Make
Hapo sijaelewa, huwa yani wanawagaia ice cream mashabiki washabikie timu yao au ndo yani imekaaje hivyo?
mimi naona kama vile wale washabiki wanakwenda kwa ajili ya ice cream, lakini kwa kweli Sioni kama ni mashabiki wa kusema wana hamasa, kwa sababu ukweli wa maneno katika ligi au katika michezo ni lazima upate watu wa kukuamsha. Kwa mfano uliona hapa Simba alifikia hatua ya kunani ya kutoka nafasi ya tatu. Washabiki wa Simba walichachamaa mpaka Mo na kila try again wote wakavunja nani, ndio wakaja hapa. Unaona bwana, na hivi sasa wamekaa katika mguu nje mguu ndani, na haya anayoyafanya Chama kule yanaweza yakawatia hatiani tena. Unaona, sasa ukipata mashabiki wenye kukutia moto, yani moja kwa moja klabu yako itafanya vizuri. Lakini kama huna mashabiki, una watu tu wa kuwapa ice cream walambe lambe, wakimaliza hapo au Azamu itakesha
Kwa hiyo tutaizidi kuiona Azam hii kwa misimu inayofuata.
kwa mwendo wake, kwa mwendo wake kila mwaka hainani. Kwa kweli upande wa kocha imejaribu kuvumilia. Yusuf Dabo na yule mwenzie Peri wamejaribu, Bruno Ferry wamejaribu kuwavumilia, tofauti na wakati ule wa nyuma walikuwa wavumilii. Lakini ile tabia ya kufukuza fukuza wachezaji, leo ulikuwa na hawa, kesho unawaacha, kesho unachukua hawa, hujui nani aliyekupa mafanikio. Ni sawa sana kuchukua dawa, kila mfululizo wa dawa hujui dawa gani iliyokuponya. Hilo ndio tatizo la Azam.
Na vipi kuhusu hatma ya Faisal Salum? Unaona wapi karia ya Faisal Salum kutokana na timu yake jinsi inavyoendelea hivi kwenye michuano hii?
Yule mtoto ni mpambanaji. Kwa kuwa ni mpambanaji na yeye ana hamu ya kupambana, kwa hiyo moja kwa moja kutokana na hali alionayo, ina maana haya yanayokwenda yatakuwa kama yale ya Dube tu, ndio mwisho wa maneno.
Yatakuwa kama ya Dube kutimka au yatakuwa kama ya Dube kumalizia soka akicheza katika ligi za Afrika?
Yaani hapo ni kama yani hata kwa sababu yule mtoto anataka kupambana. Sasa timu ambayo aliyopo haina lengo la kupambana. Uwezi ukanani, wewe tazama mpaka siku ile ndio aliyeitafuta ile penalty ili kuhakikisha kwamba hatutoki peupe. Sasa wengine walifanya nini? Au viongozi walimhendo vipi? Katika hapo hatuwezi kujua mambo yao ya ndani. Haya, wanakwenda kule ndio kama ulivyowaona. Japokuwa tumewatazama kwa kwanza Faisal sikumuona kucheza. Sijui alicheza nafasi kipindi cha kwanza, sijui cha pili, hata sijui. Kwa sababu kulikuwa na shamra shamra nyingi. Lakini kwa kweli Azam inajifelisha yenyewe, inatakiwa irudi au ikasome, na hasa isiende kusoma nani Yanga, kwa sababu itajifunza madeni. Ije isome Simba, itajifunza namna ya kuendesha mpira.
Wanasema vilabu vya Jangwani vimejaa na uswahili, yaani michezo huwa inamalizwa nje ya uwanja, na ndio kitu ambacho kwa Azam kinawafelisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wao hawana uswahili huo ambao sisi tumeuzoea. Ni kweli ni sehemu ya sababu ambayo inafanya Azam wasifanye vizuri,
Sasa Uswahili ukikosa nani hiyo harusi itapendeza. Sasa nje ya mchezo ni washabiki. Nje ya uwanja.
na sio yale mambo yetu yale ya Moshi yale nini.
Ukisikia nje ya uwanja ni wale washabiki. Umesikia bwana, ndio nje ya uwanja. Ukisikia wamemaliza nje ya uwanja basi ni nani mashabiki. Ndio nani mpira unachezwa nje ya uwanja, kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 12 katika nani katika timu. Unaona, shabiki ni mchezaji wa 12. Sasa ukishamkosa shabiki, ujue umekwisha wewe. Huna sababu ya kucheza. Sasa na wao hilo ndio limewaishia. Halafu vile vile hakuna watu wa kuwaforce. Wanaona ni wao kwa wao, wao kwa wao, timu ni yao, mali yao, mambo yao, kivyao vyao. Sasa hapa kama wanavyosema Azam TV, sinema zetu kivyetu vyetu, ndio haya yanayoendelea. Kwa hiyo tutakwenda na comments mpaka dakika za mwisho.
Mzee wangu mimi nikushukuru.
Amina, nashukuru.